Hivi sasa kumekuwa na ushindani baina ya Harmonize pamoja na Kajala. Unajua wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano na walikuwa wanapendana kweli kweli, na kila jambo walikuwa wanalifanya pamoja, na ilifikia hatua hadi msanii Harmonize akaamua kumweka Kajala kama meneja wake, yani ni mchumba wake lakini ni meneja, na tayari alikuwa ameshamvalisha pete. Lakini hivi sasa wawili hao hawapatani kabisa, kila mtu yuko na mambo yake na anaendelea na maisha yake ya kila siku. Sasa kuna videos ambazo aliziposti Kajala, ni hizo ambazo unazitazama hapo, akiwa yuko zake gym bwana, na anafanya mazoezi yake na nini kama kawaida, lakini huku upande wa pili saa hiyo hiyo au dakika hizo hizo baada tu ya Kajala kuposti, na ukiangalia ni kama anaonyesha hivi sehemu zake za nyuma kwenye kamera ambayo anajichukua. Sasa msanii Harmonize bwana akaja kutema kidongo kupitia huku kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story akisema ya kuwa fake nyash they shake cause the waist is still real. Afu akaweka little emoji ya kucheka hapo, afu akasema 25 December is right ready sold out. Afu akamalizia hapo emoji za tembo. Hapa anachokimaanisha ni kwamba makalio ambayo yako feki yanalazimishwa hivi kama kusheki au wanayasheki, lakini kiuno bado kiko sawa vile vile. Yani kasema hivyo kama ni fake nyash. Nafahamu fake nyash ni neno la Nigeria, lakini pia linamaanisha ni makalio. Sasa katema dongo hilo, na hili ni moja kwa moja kwa Kajala, kwa sababu ukiangalia posti hiyo muda ambao umepostiwa na posti ambayo ameposti Kajala ni muda huo huo, na Kajala alikuwa na shake nyash kama hapo ambapo ameandika msanii huyu Harmonize. Sasa ukiachana na hivyo, kuna picha ya mwanadada hapa. Picha hii imezidi kuibua maswali baada ya mashabiki bwana, unajua ni watu ambao wanapenda kuchunguza chunguza vitu, lakini na sisi tuko hapa kujuza kila kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya kila siku ya mastaa wako. Sasa kaposti picha mwanadada huyo na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: thanks for 5 million table received. Afu akasema Jessica Kikumbi, ndio mwanadada ambaye unamuona hapo. Akaendelea kwa kusema niliwaambia hii nchi kuna wanawake wana hela mkawa hamunielewi. Ameweka picha mwanadada huyu ambaye unamtazama hapo, lakini mashabiki bwana hawachelewi, wakaanza kuweka maneno, picha ikaanza kusambazwa huku na huku. Huenda bwana Harmonize anakwenda kujiweka hapo, asijawa na uhakika, lakini ni kile ambacho mashabiki wameamua kukichukua na kukiweka kwenye upande wa pili wa Mbeya na nini. Na sisi tuko hapa kujuza kila kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na check comment yako, utakometisha kina manoma msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.